Guys, leo nataka nimchallenge mke wangu, nimwambie, nimuulize kwamba kuna hela nimepata, je, ninunue kiwanja ama ninunue gari? Timsikia atasema nini. Sawa. Okay. Niko na wanangu pia hapa, niko na wanangu hapa. Okay, simu inaita hii. Hey, hey, vipi?
Halo, poa, niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Sasa nimekuja kwa mama nyumbani huku. Sawa.
Mhm.
Kuna fursa nimepata, yaani kuna gari nimeiona afu inauzwa bei rahisi kweli yani.
Mm,
Hapo pia kuna kiwanja nimeonyeshwa.
mhm,
Sasa hapa nilikuwa nataka ninunue gari
mhm,
then viwanja si vipo vingi, nitakuja kununua nikipata hela nyingine.
ndio.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka ninunue gari katika hela ambayo niko nayo, ninunue gari alafu next time nitanunua kiwanja, sawa?
Ndio unayo gari.
Nataka ninunue gari alafu next time nitanunua kiwanja.
Simu inazima. Hebu mpigie nanili, mpigie.
Haya, poa. Bana, simu yake imezima chaji. Ngoja nimpigie mtu ambaye yupo naye nyumbani pale, tuweze kumsikia atanipa maoni gani au ushauri gani. Wanangu mnakula? Simu inaita jamani.
Mm.
Hey, umenisikia lakini?
Kwamba
Nimekwambia hivi, kuna gari nimekutana nayo huku, sawa?
mm.
Nilikuwa nataka ninunue badala ya kiwanja, then nitakuja kununua kiwanja baadaye nikipata hela nyingine.
Yaani sijakuelewa kwamba umenunua gari.
Sijanunua gari bado, ila nilikuwa nataka nikanunue.
Mhm.
Yaani kuna gari inauzwa nimekuta ya bei kitonga kweli. Huyu jamaa ana shida. Sio, unaelewa?
Gari milioni ngapi?
Milioni 18.
Kuna alafu kiwanja
Kuna kiwanja kizuri kiko tambarare milioni 10.
milioni 10.
Eh.
Hakika jamani. Kwa hiyo Tony,
Eh.
kwani heri ununue kwanza gari alafu endelee kukaa kwenye nyumba za upangaji. Na mda huo ananiambia kiwanja ni milioni 10 alafu gari milioni 18. Hivi wewe kama hapo unatumia matoto utumia akili mno.
Ah, ah. Sasa mke wangu mwenyewe unajua tunaenda kwenye ma event mangapi, hatuna usafiri, tuna request tu kila siku. Hii gari nimeipata kwa bei rahisi, bora niichukue.
Tony, mambo ya kwenda kwenye event mangapi, sijui kwenda kwenye event ya kina nani. Acha kufake life. Si umenielewa? Twende tuendelee kurequest kwa sababu ndo hali yetu inavyoturuhusu. Lakini sasa hivi bora ungepiga simu ukaniambia unachukua nini, unachukua kiwanja. Si umenielewa? Lakini huwezi kuchukua gari, gari hilo lile mafuta, gari hilo ulihudumie si nini, gari hilo, lakini kiwanja kinakuwepo bado, nitakuwa nanilio akiba ya watoto wetu tunakuja tunaanza tunaona ukuja. Yaani unachokifanya ni kama sisi tunafanya nini yani, alafu kabisa from now unaona hivi, kuna mtu anakushauri
Yaani mke wangu.
yaani nini Tony, utachukuaje gari na wakati tupo kwenye nyumba za upangaji? Yaani furaha yako ni nini yani?
Sasa si unajua gari lakini inavyotusave lakini. Si unajua tunapataga shida kila siku nakwambia nataka ninunue gari, nataka ninunue gari. Sasa gari ninayoitaka nimekutana nayo kwa bei rahisi.
Bei rahisi, yaani gari milioni 18 alafu kiwanja milioni 10, unaenda kuchukua kiwanja hivi kweli? Unaenda kuchukua gari hivi kweli? Uko sawa? Tony, usinikere
Kwa hiyo kwa unatakaje labda wewe?
hizo hela ndio nazo, ukifika tutapangilia mahesabu tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo ni mpaka nirudi tena. Sasa kiwanja kisikipupo.
Usichukue chochote Tony, usichukue chochote yaani hata kiwanja chenyewe chote, kwa sababu kama utapigwa tu, utaenda wote tutakaangalia kiwanja tulipie, na hilo gari achana nalo. Na naomba hizo milioni 14 zifike zote, usitoe hata 10 mbovu.
Ah, haya sawa mke wangu, nimekuelewa.
Tony, yaani ndio tutumia akili mna. Tukisema tufanane na watu ambao wana magari, kisha wanaenda kwenye maharusi wana magari, Wanatoka wana magari na sisi tuwe kama wao. Tony, tutafeli. Usitaki kufanana na mwenzako kwa sababu huwezi kujua yeye anautoa wapi.
Basi sawa, nimekuelewa mama.
Umenielewa? Sio kufanana na mtu hata siku moja. Acha watu na magari yao. Na wewe kuna siku Mungu atakupa gari kwa wakati wake. Usilazimishe muda ambao hauwezi kupata hicho kitu, basi kidogo kukosa. Yaani tuko kwenye nyumba za upangaji, tunawafaidisha wenye majumba, alafu sisi tunaenda tena kwenye kiwandani, tunaenda kununua gari. Bado hilo gari litaharibika, linaomba gereji. Bado hilo gari nataka lifanywe hivi, bado hilo gari lijakamatwa njiani na askari nao wale. Serious, utumie akili mwangu, serious.
Sawa, nimekuelewa mamangu.
Unaboa.
Eh, nakuboa tena.
Tena unaboa, unaboa. Kwa hiyo siku ambayo umeniboa, unajua mume wangu kidogo hata umekua. Yaani mtu wewe bado akili za kitoto kweli tena.
Kwa hiyo kununua gari ni akili za kitoto mke wangu?
Akili za kitoto. Huna pa kulala unaenda kununua gari.
Ah, watoto wanaendesha magari?
Nini?
Watoto wanaendesha magari?
Unaona akili yako ilivyo.
Asi, umesema
Tunaongea ndio serious hapo ndio mtoto. Tony, hebu niambie.
wewe si umeniambia mimi na akili za kitoto. Je, watoto wanaendesha magari?
Naomba tusibishane. Unanunua kiwanja hununui?
Wewe si umeniambia nije na hela tena au ninunue kiwanja?
Ndio nakwambia unanunua kiwanja hununui?
Nitanunua kiwanja, si ndio umependekeza tuanze kwanza kiwanja?
Ah, njoo na hizo hela sasa.
Haya, sawa.
Na sio kwa
Nipo kwa mama huko.
na kama ushaanza maongezi kupanda gari. Kwani wewe tu ni kwani umeshia kupanda dala? Kwani ukipanda dala kwamba kuna yaani unabadilika rangi?
Nimekuelewa jamani, sasa usianze majungu.
Ah ah. So ni mimi sipendi kufake life. Na maana siku zote nakwambia nangu tuishi maisha tulionayo. Yaani tuishi yaani muonekano wetu ndio huo huo mpaka mtandaoni.
Haya.
Sio unaenda kuwafanya watu wakuona una pesa alafu huna pesa. Kuna kesho na kesho kutwa pata ugeni hapo nyumbani. Alafu watu wanaona maisha yako ya mtandaoni Tony, sio maisha ambayo tuko nayo watu nyumbani. Ni aibu. Kuna kufa, kuna kuuguliwa, kuna harusi, kuna masherehe. Mtu kwenye sherehe yako utaangalia maisha yako na mbona Tony sio huyu ninamdhania mimi. Aibu.
Sawa mke wangu, nashukuru.
Wewe sana nashukuru hizo hela zije zimepungua, utanijua.
Haya, sawa.
Hapo sasa nipigia pigia mimi simu kwa mambo ambayo hata msingi.
Eh. Haya.
Sawa.
Bana, mawazo niloshauriwa ndo hayo. Nimeambiwa ni fake life, niishi maisha yangu. Always mimi mke wangu anapenda hivyo na mimi pia huwa napenda hivyo. Nilikuwa ni challenge tu, namchallenge mke wangu nione ataniambia ninunue gari ama kiwanja. Lakini akili mtu wangu. Oa, baadaye.